Wanangu njoni, njoni kwanza. Njoni kwanza. Wengine washakuwa vihuni vihuni tu, njoo mwanangu. Mwanangu wa mwisho. Eh. Ehe. Hamjambo. Marahaba. Ehe. Naona mko mnacheza cheza hapa. Hao wengine hao kaka zenu hawajafika hapa bado. Bado. Na leo nina jambo zito leo kwao. Na maisha wamezoea. Yaani wanaume wazima, mandevu yamejaa mwili. Kufanya kazi hawataki. Kwa kweli. Hao yatakuwa humo ndani. Wewe Suma. Sumaili. Sumaili.
Naam baba.
Hebu njoo hapa. Mwite na wewe, kuna wewe mwenzako huyo mandevu huyo Kuga huyo. Na kama mnafuga.
Brother.
Hebu njoni hapa.
Dinga natuita huku.
Mmezoea kulelewa.
Oa.
Muone hata
Huyu dingi vipi mwanangu ashazeeka kila siku anatuita vikao viishi.
Wewe si unajua wazee wakizeeka.
Anakuwa kama mtoto mdogo. Atuletee dharau. Hem, mtoto tukamsikize anaongea nini? Da.
Mimi mwenyewe shachoka mzee. Si ni bora afe tu ili Tukachukue mjengo.
Tuchukue mjengo.
Ndevu yani mtu mpaka anafuga mzuzu lakini yani hajielewi kabisa kwamba kujiongeza kwamba mitaani ishafikia wapi.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Tumekuja mzee.
Sawa. Sasa nimewaita.
Kaa.
Jambo kubwa sana. Hebu kaeni kwanza hapa. Mtulize vichwa vyenu na mfungue masikio yenu mnisikilize kwa makini.
Tumekuja mzee kukusikiliza.
Sawa, nimewaita. Kuga.
Naam.
Naongea na wewe.
Ndio.
Na wewe Sumaili. Hivi nyie mnakuwa lini? Simaanishi kukua kwamba kuota ndevu, yaani kifikra.
Kifikra gani?
Kwa mnaona mko sawa, mlivyo nyie mnaona mko sawa kabisa sasa hivi.
Kama unaona tunatembea uchi mzee.
Kwa kweli. Asiyejua maana usimueleze maana. Yaani kweli, yani nyie ni bogazi nyie. Yaani mkubwa na mdogo wote bogazi. Hakuna anayeshitua mwenzake. Kwa hiyo yani hamjitambui kabisa kwamba hapo mlipofikia mnahitaji kuwa na familia na mnahitaji kuwa na pakwenu.
Tuwe na pakwetu. Alafu hapa tuko wapi? Mzee vipi unachanganyikiwa nini?
Yaani mzee unajua wewe maneno yako hayana hata ladha.
Hapa kwangu mimi. Sawa. Ndio maana panaitwa kwa mzee Hanga. Panaitwa kwa mzee Kuga hapa. Au kwa mzee Sumaili. Eh? Panaitwa kwa mzee Sumaili hapa au panaitwa kwa mzee Kuga?
Baba.
Panaitwa kwa mzee Hanga. Hebu naomba mnisikilize kwanza. Naongea hapa mimi ndio mzee mwenye nyumba na mimi ndo baba yenu.
Baba.
Na.
Baba.
Ehe.
Wewe ulivyokuwa unatafuta nyumba ulikuwa unatafuta kwa ajili yako wewe au kwa ajili ya familia yako?
Natafuta kwa ajili yangu mimi.
Kwa hiyo wewe ukifa inakuwaje?
Sina kufa na mali zako.
Unakufa na mali zako.
Wala siwezi kuacha. Ni kwanza nikishaanza kuugua tu kama ningekuwa naanza kuugua saizi ningeweza kuuza kila kitu. Na suruali siwezi kuacha. Sasa nisikilizeni. Nisikilizeni mambo yasiwe mengi. Niwaambie tu nilichowaita. Mimi mpaka sasa hivi nishatafuta dalali, nishamkabidhi nyumba hii. Haka kabanda mimi nakauza. Naondoka mimi hapa naenda kuanza maisha yangu popote. Ila hawa hapa, hawa. Nawaona hawa.
Baba anasemaje?
Nawaona hawa. Ndio naondoka nao mimi popote nitapokufa basi.
Mzee tujue akili zetu si viatu.
Ah, si wenyewe tumeshachanganyikiwa.
Uuze nyumba?
Nimewalea, nimewakuza. Kwa nawajua akili zenu kwamba hazina akili.
Bro, umeelewa nilipokuwa nakwambia kwa maneno yake hayana ladha?
Tumeelewa mzee sasa.
Dingi.
Tunataka tukuonyeshe kwamba hiyo nyumba huwezi ukaiuza. Twende Nakwambia
Nauza nyumba ni ya kwangu.
Ngoja niende jikoni utaona.
utatuonyesha.
Wanaume yani waangalie, ukiangalia ni vidume kweli lakini haya, nyie nende sasa mkacheze sawa? Haya, nende mkacheze wanangu. Nyie ndio nawategemea muolewe, mniletee, mnaniletea nyama hapa na vimichere. So hayo manani hayo madume dume tu yasiyokuwa na maana. Yanavaa manini sijui ndio madedesha yale masuruali yanafika huku kama mtu kanya humo humo. Hayana mbele wala nyuma.
Mzee, yaani ungesimama Ningekukata miguu.
Uishie huko huko.
Uishie huko huko na kwanza na hawa wadogo zetu hawa.
Dharau tutaki.
Wanakufuata sasa hivi na nyie muende mkapange, sisi ndio tunabaki na hii nyumba.
Tuwe tukachinja wote, wewe na watoto zako wote, tuone mnaenda kaburini au mnaenda wapi?
Ndio ujue kwa sisi tumeshashindikana.
Uze nyumba.
Uze nyumba.
Bahati yako una miguu wewe.
Bahati. Sijui wewe ulikula nyama ya fisi.
Nakwambia mimi siami.
Mzee gani asiyekuwa na maarifa?
Nitazeekea hapa, nitaishi hapa na ndaoa hapa.
Wazee wote wanaheshimu watoto wao, lakini sisi hataki kutuheshimu.
Yote mambo ya dharau hapa. Mimi niende wapi?
Mimi mwenyewe nishavuruga. Kama ni kuvuruga nishavuruga.
Mjengo wote huu niende wapi? Mzee aiuze nyumba.
Uze nyumba.
Lete dharau mimi.
Nyumba!
Asilete dharau mzee.
Yaani kuna wazee wengine yani hata baada ya kukua wakatunza maarifa wanaishiwa na maarifa.
Akatafute mbinu ya kuwazingue sio sisi. Ondoke na yeye na mimi ondoke hapa.
Unauza nyumba.
Dharau hizi.
Yaani Mungu anampenda, anajua kukimbia huyu mzee. Leo hii ningeenda Segerea, yeye angeenda mochari.
Ungemuonyesha.
Alafu nyie ndio chanzo cha matatizo nyinyi. Kwanza toka hapa. Toka! Pata baba yenu huko.
Wewe nao ondoke mwende mkapange na baba yako. Sisi tuanze kukachinja haka katoto tukakabia. Wewe Wewe amka.
Haina haja ya kukachinja haka kofi moja tu.
Ah, nenda kapange na baba.
Imizwa Ikhethalo engikhethayo.